Leo kupitia infos ya ST Bongo tumempata dada mkubwa Shilole Shishi Baby ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana kuweza kumpigia simu Lamata. Nilikuwa nikimtafuta Lamata kwenye simu bila mafanikio yoyote, na sababu kubwa hasa ya kumtafuta Lamata ni mara baada ya kubadilisha karakta ya Mimi Mars ambaye anafahamika kama Maria kwenye Jua Kali, na karakta hiyo kumpa mwigizaji Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Sasa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumza negativity kuhusiana na issue hii hapa, na Lamata mwenyewe nilimpigia kuhusiana na kuweza kutupa taarifa rasmi kwa nini kinafanyika hivi na ana neno gani kwa mashabiki ambao wamekuwa wakikosoa hii system ambayo amekuwa akienda nayo kwenye Jua Kali. Sasa Shilole ametusaidia sana hili, na huyu hapa ameweza kumpigia simu Lamata na ameweza kushika, na mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo. Msikilize Shilole hapa.
Yes.
Kishi.
Oh.
Kwema.
Kwema dada, unaendeleaje?
Oh, unasikia ni nani, mvua ikanyesha nikashinda hata kuja tena. Nikaona haya mambo yashakuwa mengi.
Wala usijali mama yangu, hapa nilipo nimetaitiwa, niko na waandishi wa habari kama 150.
Eh.
Wamenitaiti, wananiambia hivi, inakuwaje kuhusu Lamata amembadilisha Mimi Mars, kamweka Lulu. Mimi nikawaambiaje, Lamata anajua anachokifanya. Wampe muda kuhusiana na Lulu, maana Lulu ndo kwanza ameingia. Kwa hiyo wasubiri, wasikilizaji wasiwe na haraka, wasubiri kwanza waone Lulu anavyoenda kufanya mabadiliko kwenye tamthilia yako. Kuna ubaya gani?
Hamna ubaya wowote.
Kwehe. Huyu hapa ananiambiaje? Oh, Shishi Lamata anaharibu tamthilia. Nikamwambia tajiri anaanzaje kuharibu kitu chake? Haiwezekani. Kwa nini? Mpeni muda na anajua anachokifanya. Nikamwambia wasishangae kuniona mimi nikiwa nimeingia ndani ya tamthilia nikiwa kama jini, nitaua wote watu wa tamthilia. Nadhani tamthilia yetu itakuwa imeishia hapo.
Tunamaliza character wote
Tunamaliza tu, bora tumalize.
peke yako Shishi unatesa Jua Kali.
Nacheza peke yangu, naua tu mimi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.